Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nilimwita Mheshimiwa Mwita Marwa Waitara, wakati huo Mheshimiwa Riziki Said Lulida pamoja na Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso wanajiandaa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu asubuhi jina langu linakosewa. Ninaitwa Mwita Mwikwabe Waitara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nashukuru kwa nafasi ya kuchangia Wizara ya Maliasili na Utalii. Na nataka nitumie nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa Tarime Vijijini kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa sababu ya maelekezo yake mazuri ambayo angalau hali ya utulivu imerejea kule jimboni kwangu. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kauli yake ambayo alitoa hapa bungeni ambayo pia iliendelea kupooza watu wa Tarime. Nimshukuru pia Mheshimiwa Spika, alitoa mwongozo mzuri mara kadhaa. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Comrade Mohamed Mchengerwa. Huyo Mheshimiwa Bunge ndo waziri wa maliasili wa kwanza kufanya mkutano Tarime na wakaisha kwa amani, watu wakacheka wanaondoka. Na Mheshimiwa Mchengerwa, wazee wa Tarime wamekuandalia zawadi. Siku ukirudi na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kama ulivyoahidi, kabla Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenda pale, utapata kitu inaitwa kichuri ya kimataifa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru pia Mheshimiwa Mchengerwa, anajua kutibu makovu. Mheshimiwa Mchengerwa, namna ambavyo uliingia Tarime, uliacha hawa wanaitwa majeshi ya uhifadhi pembeni, ukaenda kiraia, ukaingia moja moja kwa mkutano, walijenga imani kuanzia muda ule mpaka unaondoka Tarime. Nakushukuru sana. Na ile na niseme tu Mheshimiwa Mbunge, tukipata watu kama kina Mchengerwa kwenye migogoro, hata kama mgogoro hauishi, watu wanapona bila kupata matibabu. Hongera sana Mheshimiwa Mchengerwa. Ndio maana unasifiwa namna ambavyo ulihendo mambo ya michezo. Wizara ambayo ilikuwa haina jina kubwa, lakini umeipa heshima kubwa sana. Tunatarajia sisi watu kutoka karibu na hifadhi ya Serengeti, Mheshimiwa Mchengerwa, ufanye mambo makubwa zaidi ya wizara ya michezo na usuluhishe migogoro, kwa sababu 50% ya nchi hii ni hifadhi za taifa. Kwa hiyo ukiweza kuleta amani na mahusiano mazuri kati ya wananchi na hifadhi zetu, maana yake kura za Mama Samia, kura za wabunge, kura za madiwani, kura za Chama cha Mapinduzi ziko kwenye mikono salama. Tunakutakia sana kila la heri katika jambo hili. Wakati ulipokuja kule Mheshimiwa Mchengerwa, ulipewa ujumbe kwamba mambo yamefanyika mazuri sana, lakini kauli ya Mheshimiwa Naibu Waziri, watu wa Tarime wanahitaji waombe radhi kwa kauli ile, kwamba yeye ametumwa na serikali, ni kauli ya mama, na kwa hiyo kule sio chooni, walikufa wakapotea mpaka leo watu 9. Aliulizwa na kina mama wenzake. Rais ndio mfariji namba 1 wa taifa kwa mujibu wa katiba. Viongozi lazima mkinge kumuunganisha rais mambo maovu ambayo hayana maana sana, lakini pia kutoa matumaini pasipokuwa na matumaini, kupeleka amani mahali ambapo hakuna amani. Kauli ile tu Mheshimiwa Waziri ndio imebaki kwenye wizara yako, mengine yote Mungu akubariki sana na tunashukuru sana. Mheshimiwa Waziri, taarifa ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa bungeni ilisheni vitu vingi sana. Alizungumza namna ambavyo ng'ombe za watu zimetaifishwa, alionyesha mahusiano mabovu yaliyopo, aliangalia shida ya malisho, akaangalia shida za kilimo, akaangalia kila kitu. Mimi ningekushauri pamoja na waziri wa ardhi, ile hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ya hali ya migogoro nchini ichukuliwe, kila waziri achukue kipande chake, atengeneze mpango kazi wa utekelezaji. Mtakuwa mmetibu sehemu kubwa sana migogoro ya ardhi na mahusiano katika nchi. Lakini kupongeza Mheshimiwa Waziri, umesema jambo zuri na wenzangu wamezungumza. Migogoro hii huwezi kufanya peke yako, kuna viongozi kule. Kuwa kiongozi, umekuwa waziri, umekuwa nani, si kwamba umekuwa na akili nyingi kuliko wote. Shirikisha. Kuna watu wana utashi pale, kuna watu wanauelewa. Timu uliyosema utaunda, tukushirikishe, tukushauri, ni jambo jema. Utapata mambo mengi sana na utamshauri Mheshimiwa Rais, na migogoro tunaamini kwamba bajeti ijayo malalamiko ya ubunge kwa niaba ya wananchi itapungua huko bungeni. Tunakushukuru pia kwa hatua hiyo ambayo unaona. Mimi nakufuatilia hata kama umekaa wizara tatu kwa miaka mitatu, rais anakutumia vizuri, una vitu vya msingi sana kwako. Na ndio maana watu wote wanakuunga mkono katika eneo hilo.
Mheshimiwa Waziri, tunayo migogoro kule mkoa wa Mara. Hifadhi ya Serengeti 75% ipo katika mkoa wa Mara. Lakini mgogoro huu utaukuta Bunda. Mgogoro huu utakuta upo Tarime. Mgogoro huu uko Serengeti. Mgogoro huu unaenda mpaka kule Arusha. Mgogoro unaenda mpaka Simiyu. Maana yake ni kwamba ni vizuri ukae vizuri na watu hawa ili uweze kutatua. Mnapoenda kujadili migogoro ya hifadhi, msione wanyama ni bora kuliko watu. Waona kwamba wanyama ni bora, lakini pia na watu ni bora. Vyote tunavihitaji. Kama tunafanya uhifadhi tunufaike, ni kwa ajili ya watu wetu. Ni vizuri watu asilia, wanyama wanachaka, watoto wafurahi matunda nchi. Na hiyo kazi umepewa Mheshimiwa Mchengerwa, tunaamini kwamba unaweza kuifanya vizuri zaidi. Lakini kwa mfano, tunayo barabara kutoka Serengeti kule inaenda mpaka Ngorongoro. Imeahidiwa ijengwe kiwango cha lami, haijajengwa Mheshimiwa Mchengerwa. Lakini pale Serengeti hakuna hata uwanja wa ndege. Ukiuliza hata bidhaa inayotumika pale kuhifadhini inatoka nje mkoa wa Mara. Hakuna ajira, hakuna kazi kwa kina mama anapewa. Vijana wote wanazuri pale mtaani wana utaalamu hawapati ajira, mahusiano mema hayapo. Kwa hata mazungumzo huwa ni uadui mkubwa. Wanaangalia wanufaika na watu wengine, hifadhi ipo kwetu, kwa mfano Tarime. Mimi nalalamika hapa kila siku. Lakini hakuna senti moja kama service levy kutoka hifadhi ya Serengeti kuja Tarime pale. Sisi tunaambulia tembo kuua watu, tembo kula mazao, ng'ombe kupotea, watu kupotea, watu kufilisika na uhasama. Lakini pia hata hiyo CSR hakuna mpango mkakati. Ukiuliza hawezi kukuambia ni kitu gani hasa wamepanga kufanya. Wale wakachimba kisima leo, kesho wakwambia kisima kipo hifadhini. Tunaomba hii mipango pia iwekwe sawa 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 ili watu waweze kunufaika vizuri. Tunahitaji pale uwanja wa ndege ili tuweze kufanya kazi ya kitalii. Lakini Mheshimiwa Mchengerwa, umekuja kule Kwihancha, Goronga na Nyanungu. Yote tutazungumza. Watu wangu pale ambao nawakilisha hapa bungeni wanahitaji sehemu ya kuchungia mifugo yao. Wanahitaji sehemu ya kulima. Wanahitaji sehemu ya kuishi. Wale ni wakulima na wafugaji, wala sio wafanyabiashara. Hata ukiwapelekea pesa wakile kisha utarudi pale pale. Ndio maana ulikuwa na hasira kubwa, lakini maneno yako ya matumaini kwamba tulieni, mama anawasikiliza na utarudi, mgogoro utaisha, waendelee kulima. Kauli hiyo imeponya makovu yote ambayo alikuwa hapa Mheshimiwa Mchengerwa. Kwa ni kuombe, tulikupa risala Karakatonga, ulipata risala Nyanungu na Goronga. Yale ndio maombi ya watu wa Tarime, na mimi ndio mbunge wao, naomba yafanyie kazi. Tutakupa heko sana kufanya kazi ile. Wale watu wana makovu tangu wakati wa uhuru. Ni wakati huo Mama Samia kama mama mzazi mlezi mwenye huruma wapate unafuu wa maisha yao. Wawe na matumaini, wajenge nyumba za kudumu, mifugo yao ishi, wasomeshe watoto ili wapate maisha bora sawa na Watanzania wengine. Lakini vile vile Mto Mara hakuna namna ya kupata maji kule, tofauti na kutumia maji ya Mto Mara. Kama mtaweka miundombinu pale, teknolojia ya kupata maji wakati wote, tutawashukuru sana. Maji ya chumvi hata mimi nimekulia pale, watu wamepeleka katika hifadhi. Mheshimiwa Mchengerwa, nataka nikwambie jambo ambalo linajadiliwa sana kule Bunda. Habari ya Nyatwali imeleta taharuki kubwa, na kwa kweli wanaona kama watu wanabaguliwa. Tusifanye double standard. Watu wale wa Ngorongoro wamepelekwa kule Kilindi, wale wamepewa usafiri. Watu wa Tarime wa Bunda uliona wamewezeshwa miundombinu, kuna huduma za kijamii, kuna maji, kuna shule, kuna huduma za afya zimepatikana, wakapata pia na fedha kuanzia maisha. Watu wa Nyatwali, Mheshimiwa Waziri, ukiwapa shilingi milioni 2 hauwapi eneo la kwenda kuishi. Wana makaburi yao, wana familia kubwa, wana watoto, wanasomesha, wakaanza maisha. Katika mambo haya Mheshimiwa Waziri, hebu jiweke wewe, ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Ni very unfair. Alafu wanaona kama ni kama kuna watu wengine wanapendwa zaidi, wengine hawapendwi zaidi. Haya mambo mkitaka kutatua migogoro hii, ni vizuri mkaangalia as a whole, kwa ujumla wake. Wote ni Watanzania, tunapenda hifadhi ziwepo, nchi ni ya kwetu, lakini watu wasiishe kulalamika na kulilia kama wanabaguliwa. Kazi hiyo Mheshimiwa Waziri umepewa. Mimi naamini unaweza kuifanya kazi hiyo. Na tupo tayari kukupa ushirikiano. Na Mheshimiwa Rais amekuamini sana. Mimi hapa nilipo leo, naweza nikaenda Nyanungu nikatembea mtaani kwa sababu umetoa kauli nzuri sana. Naenda kaenda Kwihancha nikapokelewa, nikapewa uji na kichuli kwa sababu umetoa kauli nzuri. Nikienda Kakatonga Ntarani, kwa siwezi kwenda kulala. Na kwa taarifa yako nimeamua kwamba nilikuwa nimeamua nisiende maeneo yale mpaka mtakapotoa kauli. Kwa sasa bunge likiisha, nimeshapanga na ratiba kwenda kuongea na watu wangu kwa kuwa mama amesema mgogoro utaisha. Mheshimiwa Mchengerwa, waheshimiwa wabunge wote hawa wanakupongeza sana, wanakupa ushirikiano, wanamunga mkono Mheshimiwa Rais. Tunachotaka ni kutatua migogoro hii ya hifadhi na wananchi. Hifadhi iwepo, watu wawepo, maendeleo yawepo, watu wasome, watu wajenge na siasa iendelee. Na 2025 tunataka Chama cha Mapinduzi kishinde kila kona kupitia kwako kuondoa migogoro. Baada ya kusema hayo, Sishiki shilingi. Nina furaha kubwa kwa kweli kwa Mheshimiwa Waziri na kuunga mkono kwa 100%. Asante sana kwa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara.